Ana utofauti na wanyama wote msituni, kwamba simba ni mkali na mkubwa na mnyama mwenye heshima kwa mbuga za wanyama kuliko mnyama yoyote. Tukajipanga vizuri, tukaenda Misri, tukacheza mpira mkubwa. Bahati nzuri wao wakatufunga goli nao, goli moja dakika 72. Mpira ukaenda kwenye penalty. Tulivyoenda kwenye penalty, Kaseja akadaka penalty tatu, mbili zikawa goli. Na sisi tulifunga penalty 4. Matokeo yake bingwa mtetezi ASEC nani wale nani Zamalek ya Misri anatolewa kwenye mashindano, na sio huyo tu. Tumetoa Duara Kameruni kiwa bingwa mtetezi.
Tunakutana tena kwa mpenzi na mdau wa soka na mwenyekiti wa tawi la Simba la hapa kwa Azizi Hari, sio mwingine anaitwa Mbodo. Mbodo, shikamoo.
Marhaba, vipi kijana wangu?
Heli.
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijapoa. Unapoaje tena? Mtu ambaye unacheza klabu bingwa Afrika mataifa 11, niko peke yangu afu napoa tena?
Unapoa bwana, unaona kabisa ni kama ushindi hamjalizika nao hivi.
Ndio maana nimeambia mashindano makubwa. Mashindano makubwa ushindi wake pia unakuwa mgumu pia. Sio mashindano mepesi kama haya yaliyotawala mitaani. Yaani mashindano makubwa. Ina maana kwa Afrika ile ndio kombe kubwa kwa ngazi ya klabu. Kwa hiyo ukikuta mtu anacheza kule kwamba kazi yake ni kubwa zaidi tofauti na maeneo mengine yote yaliyobaki.
Mashabiki wengi wa soka na wapenzi wa wadau wa mpira wa Simba wameshinda, lakini hawajaridhika nayo matokeo haya ya bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Kwako iko vipi?
Ni mshabiki au ni muuni? Mshabiki sio sahihi.
Mshabiki wa mpira
Mshabiki wa Simba kuna sio ridhika. Kwa sababu mtu tulocheza naye ni mkubwa, pia ni mtetezi. Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi. Unacheza na bingwa mtetezi umemfunga goli moja, kama vile Simba amecheza na Real Madrid, umemfunga Madrid goli moja. Hapo mshabiki wa Simba siridhike. Ndio maana kwamba hao sio ridhika, sio mashabiki wa Simba. Kama mashabiki wa Simba wote wameridhia. Kwa sababu hata upande wa pili wa wenzetu waliamini Simba atafungwa hapa na atafungwa kule. Ndio maana ilivyotokea tumewafunga hapa goli moja. Tayari sasa iliyobaki ndo kama hayo unayesema. Mtaonana kule kwenye mpira kule nini, mtaonana kule. Hata ukienda kule Uingereza kwenye klabu bingwa Afrika, kile klabu bingwa ya Ulaya, Man City wakati anafunga Bayern goli 3. Wale wapinzani wa Man City walisema atakiona Ujerumani. Walipokwenda Ujerumani, matokeo yake Bayern ndio kwamba mpira uishe. Kwa hiyo hata sisi ni kuondoa hofu kwamba tutakapokwenda mji wa Morocco, wewe na sisi na Mwenyezi Mungu ndio shahidi mkubwa, utaona kitakachotokea Morocco. Kwa sababu kwanza kuna kitu nikufahamishe, baadhi ya watu hawaijui historia mzuri ya Simba. Simba ni mtu ambaye anaweza kukatisha radha ya mabingwa watetezi. So tunaanza na huyu tu. Hata Zamalek ya Misri alikuja hapa tukamfunga goli moja kama hivi alivyofungwa Wydad. Wakaongea sana wenzetu wasiojua kitu, lakini wakasahau kwamba huyu mnyama Simba ana utofauti na wanyama wote msituni, kwamba Simba ni mkali na mkubwa na mnyama mwenye heshima kwa mbuga za wanyama kuliko mnyama yoyote. Tukajipanga vizuri, tukaenda Misri, tukacheza mpira mkubwa. Bahati nzuri wao wakatufunga goli nao, goli moja dakika 72. Mpira ukaenda kwenye penalty. Tulivyoenda kwenye penalty, Kaseja akadaka penalty tatu, mbili zikawa goli. Na sisi tulifunga penalty 4. Matokeo yake bingwa mtetezi ASEC nani wale nani Zamalek ya Misri anatolewa kwenye mashindano, na sio huyo tu. Tumetoa Duara Kameruni akiwa bingwa mtetezi, tumetoa Asante Kotoko ya hapa Zambia akiwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo Simba anavyocheza na bingwa watetezi, wenyewe wale watetezi ndio wanaogopa Simba kuliko Simba kuogopa wale, sababu ana rekodi nzuri ya kuwatoa. Kwa hiyo yoyote mwenye hofu juu ya hilo arudi kwenye kumbukumbu vizuri. Na Simba kama siku zote ninavyosema, inafanya vibaya pindi tukigawanyika. Sio kwamba tukiwa mstari mmoja kama hivi tulivyo sasa Simba ifanye vibaya, hakuna kitu hicho. Na ndio maana tulivyoungana mechi ya Vipers tukaenda tukashinda goli moja, ile unaona wao nyembamba. Tukaja hapa tukafunga tena, kaja Horoya akafungwa, kaja Ihefu kafa, Yanga kafa, hawa Wydad kafa, hakuna anayepona. Kwa hiyo kilichobaki ni ile hali ya kuinamiana chini, na wakiibuka wanaibuka na matusi tu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kijana wangu usiwe na hofu kwa hilo. Simba tuko imara. Yaani tunakwenda sisi kwenye mji wa Casablanca kwenda kuidhirishia dunia kwamba wale tuliowatoa hasa kwenye miji yao, Kameruni ya Douala tuliwatoa kwao, nani Zamalek ya Misri tuliwatoa kwao, na huyu tunaenda kumtoa kwao.
Moja kati ya kauli ya msemaji wenu Hemed Ally alisema kwamba tulistahili mabao mengi zaidi katika mechi ya Wydad Casablanca, lakini hatukujaliwa hayo magoli. Kuna wachezaji wengine walikuwa hawana fitness vizuri. Kwa kauli hii aliyozungumza Hemed Ally, we unaitafsiri vipi au umekiona kipi katika ile mechi ulioweza kupata matokeo ya bao 1-0?
Unajua mpira ni mchezo wa wazi.
Yawezekana alivyoona kocha, alivyoona Ahmed, alivyoona mashabiki wengine, nilivyoona mimi, kai inaweza kapishana kitu kidogo. Ahmed labda katika hilo niseme tu, huenda kwa bahati mbaya alijisahau kwamba tuliocheza naye nani. Kwa hiyo katika mifumo ya hata wachezaji wa Simba wanapokuwa pale uwanjani, pindi unacheza na mtu kama Casablanca, hata wachezaji pia wanakuwa na hofu ya kibinadamu kama walivyo viongozi, walivyo mashabiki na watu wengine. Kweli kweli tulipata nafasi 2, 3, 4, lakini kama ninavyokuambia siku zote, ukiwa na mtu ambaye una hakika kwamba huyu amenizidi, lazima kunakuwa na hali ya kitete fulani. Hata uliona mechi ya Yanga hapa juzi na Simba, Yanga walivyotetemeka kwa sababu walijua wanacheza na mtu mkubwa kuliko wao. Kweli kweli kuna baadhi ya maeneo kama Baleke kuna nafasi moja aliipata, pia alijisahau katika hali ya kibinadamu. Hata Chama zipo nafasi kama mbili, lakini yote ni kwamba ni mpira. Mpira huwezi kuwa kila nafasi unaipata unaitumia. Ina maana ingekuwa hivyo sisi tushashinda goli 8 siku ile. Lakini je, ni kweli unaweza kumfunga ile goli 8? Hata wale pia ambao tunasema ni wakubwa, zipo nafasi walizipata pia za wazi, lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa mfano kama mshambuliaji wao yule jezi namba 9, kuna mpira alipewa pasi dakika 21. Yeye na goalkeeper yule dogo, matokeo yake amekuja kuteleza, ameanguka, mpira huu unatoka. Yaani hii mistake za kimpira. Kwa hiyo ni mshauri Ahmed au watu wengine kwamba haya yote aondoe shaka. Na mpira wa Simba siku zote unachezwa nje. Nikumbusha kwanza kijana wangu nakubali sana Ahmed.
Ndio.
Alafu kitu ambacho kijui, mimi na Ahmed wote wa Makonde watupu. Kama ulikuwa hujui Ahmed Ali ni Makonde. Hali kadhalika mwenyekiti wa Simba Mangungu ni Makonde. Kwanza ujue hayo mambo.
Mmechagua na Makonde watupu.
Timu yenyewe story yake, mwenyekiti wa kwanza Simba ambaye ndo babu yake mkewe nani Manara. Huyu mama yake Manara. Baba yake ndo mwenyekiti wa kwanza wa Simba Sports. Kwa hiyo ina maana watu wa kusini wana historia nayo ile timu. Kwa sababu ile timu kama wanavyosema watu wengine, timu ya watu wa kuja na Makonde ndo mabaharia wa kwanza Tanzania kutembea. Kwa hiyo tuna haki ile timu kuwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kuondolee shaka kwamba Ahmed na mtu mwingine nani, vile vilotokea ndio vitu vya mpira tu. Tunatakiwa tujipange tena upya kama ilivyo historia yetu, tukaondoe hilo alilosema yeye kama tulitetemeka baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nitoe kauli tu kwamba Simba anakwenda Morocco kuvunja rekodi ya yule kijana kama tulivyovunjia wengine.
Au tukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, tukianza na golikipa Hali Salum ambaye anaonekana yuko bora sasa hivi kuliko Aishi Manula, na watu wengi sana wamejaji kwamba Aishi Manula ameshacheza mechi nyingi sana hajaweza kupumzika. Kwa hiyo huu ni wakati wake Hali Salum, lakini hivyo hivyo Hali Salum mwenyewe akazungumza kwamba sasa hivi atajiimarisha zaidi kupata ile namba kikamilifu ya Aishi Manula. Kwa kauli hii tukianza kwa mchezaji huyo golikipa namba 1 wa namba 3 wa Simba, unamzungumziaje?
Kwanza mimi nikuhakikishie, nimemtazama yule kijana kwa jicho la mbali na nimegundua kwamba ana vitu fulani fulani ambaye kama ataendelea navyo anaweza kawa tofauti mkubwa na Aishi Manula. Alau ni mapema mno kumpa hiyo sifa. Sifa ya kwanza atoke golini ovyo. Pia mipira ya juu ambayo Aishi huwa inasumbua, kona cross huwa inatoa shida sana kwa Aishi Manula. Huyu kijana amejaribu alau at least hata 40% kucheza vizuri kwenye maeneo hayo. Hata mifumo ya kufungika magoli ya mbali kama anavyofungika huyu golikipa wetu namba 1. Kwa hiyo kijana inaonekana ile kwake pia yani ameweza kulidhibiti vizuri. Isipokuwa tu wanasema kwamba mtoto ni mtoto. Tusimjaze sifa mapema baadaye tukaja kujuta na wenzetu wenye macho manne kama sisi kwamba kipo wapi mlisi.